Naomba kwanza nieleze kiufasaha kwa watoto kutoa taharuki iliyotanda kwa jamii. Mimi niliyekuwepo hapa studio ni mdogo wake na marehemu. Mdogo wake na marehemu kivipi? Baba zetu ni ndugu. Ni yeye ni wa baba mkubwa, mimi ni wa baba mdogo. Sisi ni Wakurya. Kwetu ni wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, kijiji kinaitwa Gamasara. Ndio asili yetu huko. Lakini huyu ndugu yangu wazazi wake walikuwa ni watumishi wa serikali. Baba alikuwa ni daktari wa wilaya ya Manyoni na mama yake alikuwa ni mtumishi nesi wilaya ya Manyoni, na wamefariki miaka kama 10 iliyopita huko nyuma. Baba yake baada ya kustaafu alijenga Manyoni na kuishi Manyoni, na aliomba atakapokuja kufa huko baadaye azikwe Manyoni. Kwa hiyo baba yetu mkubwa tulimzika Manyoni. Na baada ya miaka kadhaa mama naye akafariki, mama yetu mkubwa ambaye mimi ni mama yangu mkubwa, wale ni mama yao mzazi, tukamzika na yeye Manyoni. Kwa hiyo nataka niwaambie ni kweli Mandojo amefariki jana mishale ya saa 5, kati ya saa 5 dakika 20 na nusu, saa 5 dakika 20 mpaka saa 5:30 ndipo Mandojo alifariki. Na alifariki vipi? Mimi kama ndugu yake nilipigiwa simu na mke wake asubuhi kwamba ndugu yako toka aondoke jana nyumbani hajarudi. Nikafanya jitihada. Mandojo ana rafiki yake mkubwa sana hapa Dodoma. Kwanza Mandojo sio mkazi wa Dodoma. Dodoma hapa anakujaga tu kwa ajili ya familia, na ana siku kama 5. Leo ni ya 6 toka afike Dodoma. Kwa hiyo baada ya kunipigia simu nilimpigia rafiki yake wa karibu anaitwa Amani. Huyu jamaa ni ofisa wa magereza, akaniambia ni kweli jamaa hajafika kwake. Nikakubaliana na shemeji yangu ambaye ni Miriam mke wake na marehemu kwamba wewe toka huko na mimi natoka, twende kituo cha polisi tukaulizie. Kwa sababu Dojo ni mke wake anaishi Nzuguni. Mke wake alienda kituo cha polisi Nzuguni, akaambiwa kile kituo kimehama, kimehamia stendi ya 88. Alipofika pale wakasema huyu mtu kituoni hajafanya nini? Hajafika. Bahati nzuri mimi nikawa nimewahi kufika kituo cha polisi Central hapo Dodoma, na nilipofika pale nashukuru Mungu wale askari walinipokea vizuri na wakanionyesha ndugu yako ni huyu. Ni kweli nilimkuta Mandojo akiwa mzima, amelala sakafuni pale lock up. Walimtenganisha kutokana na hali yake ilivyokuwa, kwa sababu inaonekana alishafikishwa hospitali na akapewa matibabu, akarudishwa tena wapi? Pale kituo cha polisi. Na washukuru sana wale askari, walimwendo vizuri sana, hawakumwendo kama mtuhumiwa. Nilikuta wamemweka sehemu nzuri ili alishapata na matibabu. Nilipofika alinyanyuka, niliingia na askari mkuu pale kituoni, alindirect mpaka mahali alipokuwa amesimama amelala yule bwana. Alinyanyuka na nikaongea naye mbele ya yule askari. Nachokumbuka alichokisema, akaniambia yeye, baba nafuu umekuja mdogo wangu, nipelekeni wapi? Hospitali, bado nasikia naumwa. Basi mimi nikatoka, yule askari nikamuuliza, akasema bwana, kwa situation ilivyokuwepo hapa, wewe ni ndugu yake umekuja, tufanye taratibu tukukabidhi umpeleke hospitali. Nilipotoka pale nje kituoni, mkuu wa kituo akawa amefika. Na wale askari nawashukuru sana Mwenyezi Mungu, walishakuwa tayari hata kunipa usafiri. Wakati nahangaika pale kutafuta usafiri, maana nitoka nje nitafute bajaji, nienda bila usafiri. Nikiwa pale natafuta bajaji, ghafla mke wake akawa amefika kutokea Nzuguni sasa, maana nishamtaarifu huyu mtu yuko hapa, akawa amefika pale kituoni. Akaja na gari Central Police. Alipofika pale Central Police, wale askari wale mchukueni mpelekeni hospitali. Kwa tuliondoka na Mandojo kutoka kituo cha polisi kumpeleka hospitali. Mara ya pili kumpeleka hospitali kwa sababu alishapewa matibabu.
Sasa mimi ningependa kufahamu labda kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza naye anaweza kawa anataka kuwaza kwa mpaka mnampeleka hospitali alikuwa kwenye hali gani? Anaumwa, mgonjwa? Akasema huyu apeleke hospitali alikuwa kwenye hali gani?
Kwa sababu aliomba yeye mwenyewe. Mimi nilivyoingia mara ya kwanza aliniomba, alinitambua na aliniambia mdogo wangu nafuu umekuja, nipelekeni hospitali. Na nikaomba wale askari, akasema bwana, kwa sababu mtu anayejisikia maumivu ni yeye, mpelekeni hospitali. Kuna mimi sikutaka kupingana naye. Nilitoka nje kwenda kutafuta bajaji. Wakati natafuta bajaji, mkuu wa kituo naye akawa anafika, namuona. Anaitwa Mr. Mtui, jina lake limeandikwa Mtui hapa. Na nikamuelekeza, nikamuomba afande, naomba na shida moja mitatu nimpeleke hospitali. Akaniambia haina shida, na wewe ni ndugu yake huko hapa, mpelekeni hospitali. Kwa taratibu zilifanyika. Wakati nasubiria gari linakuja, polisi wakawa wako tayari kunipa gari lao, nimpeleke wapi? Hospitali, pamoja na askari mwingine. Nimempeleka, nimefika General Hospital pale hospitali yetu ya rufaa. Walimpokea vizuri pale OPD na wakaanza matibabu pale pale kuanzia mishale kama ya saa 5 hivi. Baadaye wakiwa wanampa matibabu, nikaitwa mimi ndugu yake, bwana wewe ndugu yake karibu, nikamwambia mimi ndugu yake ukoje naye? Nikamwambia huyu bwana ni wa baba mkubwa, mimi ni wa baba mdogo, na mke wake yule pale niko naye, na mke wake alikuwa amekuja na dada yake mkubwa.
Basi daktari akaniambia, na wewe ni mtoto wa kiume, njoo nikwambie, huyu ndugu yako amefanya nini? Amefariki. Tukachukua taratibu za kumstiri kumpeleka mochwari. Ni sahihi kabisa.
Sasa ratiba ikoje sasa msiba?
Ratiba, ndugu zangu wengi wanakuja. Unajua ndani ya familia kuna ukoo na kuna familia. Mimi niliyesimama hapa sio msemaji wa familia. Nimesimama hapa ni mdogo wake na marehemu. Lakini nimekuja hapa baada ya familia kulizia mimi nije hapa, kwa sababu kwenye mitandao kuna mtu anajitambulisha anaitwa Msafiri. Msafiri kwenye familia si hatumfahamu, kwenye marafiki zake hatumfahamu, kwa sababu jana usiku rafiki yake wa karibu sana Domokaya akiwa na mwenzake mwenye rafiki yake mwingine walianza safari kutoka Dar es Salaam na basi ya BM. Kwa njia nzima nilikuwa naongea nao na niliwapokea hapa saa 9 usiku na mpaka sasa hivi wako nyumbani kwangu na tumekuja nao hapo studio kukanusha. Huyo bwana anaita Msafiri sisi hatumfahamu ndani ya familia, marafiki zake nao hawamfahamu.
Msiba uko wapi hapo Dodoma?
Msiba huko nyumbani kwangu mimi. Mimi naishi Ndachi, nyuma ya sekondari Mnada Mpya, kama unaelekea Singida, kwenye petrol station ile ya Puma.
Tuelekeze.
Ukisimama pale kuna njia inaingia kulia, unaingia moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu. Ndio msiba huko pale. Kwa familia ya mwanaume ambaye ni sisi tuko pale, na familia ya mwanamke ambaye ni Miriam mke wa marehemu, na wote wako pale. Na wote wanaokuja kutoka Dar es Salaam watafikia pale kwangu.
Sawa. Taratibu ni kwamba tutazika hapa hapa ama tunasafirisha
Hapana, ndio maana kama umeona story nyuma nimekujaribu kukueleza maisha ya baba yetu yule, ni babangu mkubwa, kwa sababu baba zetu ni ndugu.
mpaka vijiji?
Jinsi alivyokuwa daktari wa wilaya Manyoni mpaka kifo chake na kustaafu, aliamua kuzikwa Manyoni. Lakini sisi ni Wakurya, kwetu ni mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kijiji kinaitwa Gamasara, ndio nyumbani kwetu sisi. Kwa hiyo tunatarajia kuzika alipozikwa baba yake na mama yake Manyoni.
Tutazika Manyoni.
Ni sahihi.
Sawa. Haya, asante Bwana Yohana Chacha. Tuje kwako ndugu yetu Domokaya. Pole sana kwa msiba huu ambao umetukuta wote wanatasnia, lakini pole sana kwako kwa sababu wewe ulikuwa mtu wako wa karibu na rafiki sana.
Shukuru, pole pole sote.
Asante sana.
Shukuru, pole kwa Watanzania pia, pole to everybody ambaye anapenda sanaa au anapenda muziki mzuri, muziki wa Mandojo na Domokaya.
Tumemfahamu kiusanii zaidi, alikuwa msanii safi kabisa, yani super. Labda tuambie alikuwa mtu wa aina gani mwenda zake?
He's been always a brother, he's been always a friend. Not less than that. Na pia ni mtu ambaye mi nadhani kwenye kundi letu alikuwa ni mtu imara sana, kwa sababu hata lile sehemu ambazo mi nakufaga moyo, yeye ndio yule anasimamaga asema, mwanangu, tukaze hapa. Hata safari yetu ya kwanza tulipokwenda Dar es Salaam kurekodi wimbo Nikupe Nini kwa P-Funk, me I was about to give up baada ya zile struggles za zile za wiki pale, mara tukaibiwa sijui nini na nini, nilikuwa niko tayari kurudi Arusha, nilishasema bana, hii labda bado timing. Lakini yeye ni mtu ambaye alisimama akaniambia, mdogo wangu, hizi shida tutakuwa tumezipata za bure, tukaze hapa au vipi? Kwa hiyo unaweza ukapata picha, ni mtu anaweza, ni mtu anatia moyo, ni mtu ambaye atasimama na wewe muda ambao unahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza akasimama na wewe. It doesn't matter how big the problem is. Nasikitika tu mimi sikuwepo muda ambao na yeye pengine alihitaji ukaribu wangu au mimi uwepo wangu pale. Lakini he was always a brother and always a good friend. Ni mtu mzuri. Naweza nikasema tu alikuwa ni mtu mzuri sana.
Tumeambiwa alikuwa Dodoma hapa, lakini wewe ulikuwa zako Dar es Salaam. Ina maana kundi kama lilikufa ama alikuwa kila mtu anaendelea shughuli zake, wakati wa muziki unapofika tunakutana pamoja, kazi inaendelea.
Sisi ni watu wazima, tuna majukumu mengine nje ya muziki. Dojo anafanya biashara, anafanya maisha yake, na mimi nafanya vitu vingine nje ya muziki. So tunapokuwa kwenye deals moja, tunafanya deals zetu. Kama anakuwa kuja kusalimia familia Dodoma, why not? Tumetoka Babati kwenye dili tukiwa na producer Bongo Records P-Funk, Kinywele kwenye dili, lakini tulipofika Dodoma hapa, yeye ameshuka akasema naenda kusalimia familia, mke wake yuko hapa na ndugu zake, mdogo wake Chacha yuko hapa. So mimi niliendelea Dar es Salaam, yeye alibaki. Kwa tulipanga mengi kwenye basi, tulisema tukifika Dar tungefanyia kazi. Nakumbuka tulikuwa tunaongea zaidi pale na Baisa, Mr. Blue, ndio mara ya mwisho tunaongea plani cha kufanya, lakini yeye alivyoshuka Dodoma ndio imekuwa safari ya mwisho mimi kuonana naye, sababu sikumuona tena.
Mpaka anapata taarifa hizi mbaya.
Tushie.
Hakuna hata moment moja ambayo iliwahi kuwa rahisi au ambayo inaweza ikaenda in vain, kwa sababu zote zimekuwa ni historical moments katika maisha yetu. Mimi na Dojo, maisha yetu ni kama movie au ni kama unasoma hadithi fulani ya wasanii au wanamuziki walitokea nyakati hizo mpaka sasa bado wako na walichokifanya kimewa inspire wasanii wengi ambao leo hii wanafanya poa pia sana kwenye sanaa. So every moment I spent with the guy, every moment tumetumia pamoja na mwanangu was the best moment.
Sawa. Kuna DJ Master anasema kama utaweza mkumbushe labda na verse yoyote ya mwenda zake, labda utuimbie kionjo hivi asubuhi hii kama utaweza.
Nilidhani tunataka tuseme tu kwamba huyo jamaa ambaye anatoa taarifa ambazo sio rasmi wala hajatumwa na familia, hajitahidi sasa yeye mwenyewe aende kwenye media houses ambazo zilimoji akasema, jamani, mimi sikutumwa, mimi nimeongea, nimechemka, kwa sababu familia ndo iko hapo, nasikia na kauli yao. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakizingatia kujaribu kusafisha jina la rafiki yangu, sio kwa sababu status yake ni nzuri sana, watu wanatamani ungekuwa na status yake, so hutakiwi kuitia doa kirahisi hivyo. He made him his status a very great status, huwezi kuitia doa. Hicho mimi naweza nikakisimamia zaidi. Kuimba nyimbo zetu zipo, watu wanaweza wakasikiliza nyimbo zetu kwenye mitandao yetu, kwenye channels zetu.
Kabisa.
Kwa Tanzania hili jambo ukitaka kulipata vizuri, kama utatukosa familia, unaweza kuenda kwa RPC ambaye ndio mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, na milango yake iko wazi. Afande wetu ya RPC wa hapa Teopista Maria anaweza kukupa taarifa.
Teopista Malia.
Maana sisi kama familia hatujui alifikaje kituo cha polisi, alifikaje hospitali na nani alimpeleka. Sisi kama familia hatujui. Kwa sisi tunalizungumzia tu upande ule wa kifamilia, msiba uko wapi, tunazika lini, tunasafirisha lini, ndio maswali ambayo familia tutajikita kwenye hayo. Lakini masuala ya kijinai, sijui amepelekwa na nani, sijui kapigwa na nani, sijui alikuwa ameenda wapi, sehemu sahihi ya kupata taarifa ni kwa RPC Afande Teopista Maria. Mkienda kumuoji mtapata taarifa kamili. Sisi kama familia ndio tunao taarifa tunayoiamini kutoka hapo. Hizo zingine za pembeni zinatoa taharuki kwa wananchi, na waomba tu wananchi wasubie taarifa kamili ya jeshi la polisi, itakapofika wataitoa. Na sisi kama familia tuna imani na jeshi la polisi.
Kwa hivyo bwana Yohana, nataka kuniambia taarifa zinazosemwa hizi ni za kusema tu. Taarifa sahihi tusubiri kutoka kwa jeshi la polisi.
Na mimi
Japokuwa wewe ulimpeleka ndugu yetu kabla hajatoka hospitali.
mara ya pili nilimpeleka.
Ndio. Hospitali.
Mara ya kwanza alishapelekwa na wale walioattend tukio, sijui nini, polisi walimpeleka mara ya kwanza. Hii mara ya pili baada ya kumwona tulimpeleka sisi. Ila ninacho waomba waandishi wa habari, ili kutoa taharuki kwa Watanzania, sijui alikuwa ameenda wapi, sijui ameenda wapi. Jeshi la polisi lipo na milango yake iko wazi. Sisi kama familia jana wametupa ushirikiano mkubwa sana na tulifarijika kiukweli. Hawa ni marafiki zake wako hapa, wamesafiri kutoka Dar es Salaam, lakini wamefikia kwa mtu sahihi, kwangu mimi ambaye msiba ndio upo.
Huyu ni producer Anta Nation. It's a big producer in Tanzania.
Okay.
Nadhani unajua kazi zake.
Karibu sana.
Yes.
Sasa tuelekeze mipango ya mazishi inafanyika wapi? Msiba uko wapi sasa hivi hapa Dodoma?
Msiba uko nyumbani kwangu mimi. Mimi naishi mtaa wa Ndachi.
Ambako ni
Ukitaka kufika kirahisi, nyuma ya
Chini Kuungwe.
nguu kama unaelekea Singida Road.
Okay.
Ukishafika pale kwenye sheli ya Puma, mbele yake kuna banji, kuna godown la banji, nyuma kuna sheli ya Puma. Mkono wako wa kulia kama unaelekea Singida kuna sekondari ya Mnadani. Nyuma ya sekondari ukifika tu nyumba unaiona, ndio msiba uko pale. Kwa anayetokea upande wa Singida, ukifika pale, ukishatoka stendi ya Manyoni, wanaita stendi ya Mnada Mpya, mbele pale kuna sehemu wanafyatua matofali. Kituo kinachofuata unapaita kwa banji au sheli. Ukishuka pale sekondari ya Mnadani, nyuma ya sekondari, hautapotea, utafika pale.
Sawa. Asante sana. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kufika, na vile nikushukuru pia Domokaya. Najua una wakati mgumu lakini Mungu atakutia nguvu.
Next time tutaimba, not this time around.
Asante sana maneno. Kwa hiyo Yohana, asante sana.
Nashukuru sana ndugu zangu.